Kwaje mpenzi mtazamaji wa Redasa TV. Mimi hapa ni Mashina Kelvin na kwa siku ya leo tuko katika shule ya Naurei pamoja na Sekei ambapo tuko hapa kama unavyoona nyuma yangu ni mheshimiwa mkuu wa wilaya akiwa anakaribishwa na warembo katika tukio hili ambalo wanakwenda kutoa elimu juu ya matumizi ya pedi kwa wasichana, juu ya matumizi ya taulo za kike kwa wasichana. Na kwa siku ya leo nitaongea na wasichana mbalimbali nao watashare kitu gani ambacho wanakwenda kufanya siku ya leo. Kwa nami, kumbuka hii ni Redasa Production na unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na blog kama Redasa Production. Pia bila kusahau kusubscribe katika channel yetu ya Redasa TV YouTube. Basi kwa nami siku ya leo ambapo utakwenda kujua mambo tofauti tofauti ambayo wanakwenda kuyafanya katika shule hizi mbili ya Naurei pamoja na Sekei.
Ni mengi yameongelewa. Mimi ningependa kuwashauri. As we know, kama tunavyojua wengine wanashindwa ku afford kununua nini pads, sawa? Unaweza ukatumia vitambaa. Uwe na vitambaa vingi, uhakikishe unakuwa msafi. Unafua kitambaa, unakianika, unakipasi, unakitumia, sawa?
Kwa kuwa watu hawapendi watoto wao wajisikie vibaya, ndio maana wakaanzisha pedi au kwa Kiswahili tunaita vizuri sana. Yaani walimu wenu wana raha. Kwa sasa hizi taulo za kike kazi yake, msichana yoyote ule anapoingia kwenye hedhi huwa anazivaa. Kama hivi tulivyojibu mara ya kwanza, tumesema kwamba mtoto wa kike anatakiwa avae pedi masaa mangapi? Ndio. Walimu wenu wamewafundisha vizuri.
Kwa sababu gani? Endapo utamkubalia yule mvulana au mtu yoyote atakaye kulaghai kwa njia yoyote, utapata mimba. Ukipata mimba utasitisha ndoto zako. Sijui tunaelewana?
Anaendelea kusalimiana na walimu pamoja na watumishi wa hii shule. Vigelegele na makofi kwake jamani. Huyu ni DC wa Arumeru Jerry Muro. Naam. Namna hiyo. Karibu, chukue nafasi. Utaratibu nadhani unaendelea. Atafika katika meza kuu kwa ajili ya kusaini kabla tujaendelea na ratiba nyingine.
Ninasimama hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, na nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wetu wa Arusha, hususan wananchi wa wilaya yetu ya Arumeru ambako ndiko mko hapa. Kwanza niwashukuru sana waratibu wa michuano ya Miss Tanzania Hususan ni waandaaji wa michuano hii ya Miss Arusha kwa kazi kubwa wanayofanya na wanaoendelea kufanya. Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwakumbusha mambo mawili. La kwanza, mkoa wetu wa Arusha ni tofauti na mikoa mingine yoyote Tanzania, kwa sababu ajenda yetu ni utalii. Utalii ambao tunauendeleza, tunausimamisha kwa kupitia sanaa. Na sanaa pamoja na michezo ni components ambazo huwezi ukazitenganisha na kasi ya ukuaji wa utalii kwa mkoa wetu wa Arusha. Arusha ni tofauti na mikoa mingine huko. Arusha inaitwa Geneva ya Afrika kwa sababu ya rasilimali, kwa sababu ya shughuli za kiuchumi tulizo nazo. Na shughuli hizi hatuwezi kuziacha nyuma na kazi kubwa serikali inayofanya, kwanza katika kusimamia mkoa wetu ili uendelee kusimama kama mkoa kinara wa kuchangia ongezeko la mapato ya taifa kupitia sekta yetu ya utalii. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ndani ya michuano ya Miss Tanzania kwa mwaka huu tunaokwenda nao wameweka kipengele cha beauty with charismatic, beauty with character and not beauty with face. Michuano ya mwaka huu walimbwende wao wanatakiwa wawe ni walimbwende wenye sura, lakini wenye kufanya kazi za kijamii, wenye kuijua jamii na wenye kujua maeneo waliopo. Na moja kati ya kazi ya jamii ni hii ya kuja kutoa elimu. Hii jambo lingine la pili, nichukue pia fursa hii kuwapongeza sana nyinyi kwa kutuona na sisi Arumeru tunastahili kutembelewa na watu wa aina yenu. Kwetu mmetupa faraja kubwa, na sisi Arumeru kuonekana tumo kwenye ramani za ulimbwende, na tunaamini watoto hawa, wanafunzi hawa, ndani ya miaka 10 ijayo nao watatamani kuwa kama nyinyi. Na ndio maana nikasema watatamani kuwa kama nyinyi kwa kuiga tabia njema, kwa kuiga matendo mema. Na sisi serikali tutaendelea kuwafuatilia, tutaendelea kuwakagua, tutaendelea kuwatazama. Na siku hizi mnajua kama una mtoto kesho kutwa tu unawekwa Instagram na mtoto wako. Siku hizi mambo hadharani. Kama ulikuwa mdangaji pale, watakuonyesha picha yako ukiwa huko hapo mrina mrina wapi wapi hapo. Kwa ndio maana tunasema lazima mjiandae kukutanisha umati kama huu, wanafunzi, walimu, tunaamini mtakwenda kufanya vizuri, na ni imani yetu kama wilaya tutasimama na nyinyi katika kuwasaidia, kuwatambua, kuwapa support, na ndio maana leo serikali pia iko hapa kwa kazi kubwa ambayo waandaaji wa michuano hii ya Miss Tanzania hususan ni waandaaji wa michuano hii ya Miss Arusha wanachokifanya. Nataka umma wa Tanzania uelewe tasnia hii ya michuano ya urembo sio uhuni. Ni tasnia ambayo hata sisi serikali tunaithamini, tunaitambua, kwa sababu miongoni mwa wao warembo tunakwenda kupata vipaji. Ndani yao wako warembo wenye vipaji ambao tunaamini kupitia vipaji vyao watakwenda mbali. Na katika tasnia hii tumeshashuhudia warembo ambao walishiriki tasnia hii leo ni wakuu wa wilaya. Yuko Mheshimiwa Jokate, alikuwa mrembo akaingia Miss Tanzania na kupitia kipaji chake leo ni mkuu wa wilaya. Huenda wakaja kuwepo wengine wazuri wakuu wa mikoa, mawaziri kupitia fani ya urembo. Na tunataka tuueleze umma wa Tanzania, fani ya urembo sio uhuni. Fani ya urembo ni fani ambayo inasaidia kuibua vipaji vya vijana wetu na hususan mabinti wetu. Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika na dunia zenye vipaji. Mabinti wetu wana vipaji vya hali ya juu, ni wazuri kweli kweli, ni warembo kweli kweli. Na katika mkoa wetu wa Arusha Tuna wasichana warembo wa sura, wenye akili, wenye vipaji, wenye muonekano na haiba njema. Na leo tumejitokeza kuwaeleza wananchi kwamba tasnia hii si ya kihuni, na tunataka sisi Arusha tuwe mfano wa kuigwa. Ndio maana ndani ya warembo hawa wako wanafunzi wa vyuo, tunao wanafunzi kutoka chuo chetu cha Makumira, chuo ambacho ni cha Kiluteri, ni cha dini, lakini ndani yake tumepata warembo ambao wako hapa. Ndani yake tunao watu kutoka makabila, dini na maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Arusha. Na sisi Arumeru tunao, si haba, tunao wawili, tunakwenda vizuri. Na ni rai yangu kwa warembo, wao wenyewe ndio wenye kila sababu ya kuwaaminisha Watanzania kwamba fani hii sio ya urembo, sio ya uhuni. Wakiruhusu taswira hii na fani hii nzuri ikaonekana ni fani ya kiuni, ni wao wenyewe. Wito wetu kwetu sisi kama serikali, tunatamani kuona warembo wenye vipaji, warembo wenye akili, warembo wenye tabia na haiba njema kwa jamii. Ndio maana tukasema katika mkoa wetu wa Arusha hatutasita sisi kama serikali kuchukua hatua pale tutakapobaini kuna mrembo ambaye anaendeleza tabia mbaya za ulevi, za uhuni, za mambo ya ajabu, kupiga picha za utupu, kuweka kwenye mitandao. Na sisi kama serikali kwa mara ya kwanza tunataka tuwaambie watu, warembo hawa tunawafuatilia kweli kweli. Ndio maana tunapekua Instagram zao, tunapekua Facebook zao, tunaangalia wanatweet nini, wanaposti nini. Na ni matumaini yangu kwa warembo hawa, mkitembelea Facebook zao, mkitembelea Instagram zao, mtaona Mount Meru, mtaona Ngorongoro, mtaona Lake Manyara, mtaona vivutio vilivyoko katika mkoa wetu wa Arusha wakiwa wanavitangaza. Na sisi kama mkoa wa Arusha, hususan wilaya ya Arumeru, tumeamua kubrandi utalii wetu, tumeamua kuendeleza utalii wetu kupitia warembo hawa. Tunaamini nyuma ya warembo hawa wako mamilioni ya Watanzania wanaowafuatilia, na tunataka tuwatumie warembo hawa kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa mkoa wa Arusha na utalii wetu katika wilaya yetu ya Arumeru. Na tunaamini kupitia hawa Miss Tanzania wa mwaka huu, jua liwake mvua inyeshe, lazima atoke mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, kama nilivyokuambia siku ya leo niko na warembo wa shindano hili la urembo kwa hapa Arusha. Na kwa sasa nimekutana na mrembo hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Gedi.
Margaret, je, kwa tukio siku ya leo umewahi kutoa elimu kama hii?
Sijawahi kutoa elimu kama hii na nafurahi kuwa hapa kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kuexperience. Ni kitu ambacho sikuwahi kufikiria kwamba kuna watu wanaweza kuwa wana uhitaji wa hizi taulo za kike, especially kwa watoto wa shule ya msingi. Kwa hiyo najisikia faraja sana kuwa hapa.
Je, kabla ya kuleta hii elimu hii, wewe mwenyewe uliipata labda ukiwa na umri gani?
Elimu hii nakumbuka niliipata nikiwa shule ya msingi kama miaka 11, 12. Kwa hiyo ni kitu kizuri kufanya kitu pia kwa ajili ya jamii ambacho pia mimi nilifanyiwa nilivyokuwa mdogo. Yeah.
Je, kwa siku hii ya leo kitu gani ambacho umekifurahia sana katika shule hii ya Naurei na Sekei?
Kwa kweli wanafunzi ni wachangamfu sana. Nimepata kuona watoto wa Tanzania jinsi ambavyo wanakuzwa, kwa sababu ukiangalia jinsi walivyochangamka na jinsi walivyo na heshima, wakiambiwa kitu wanakubali, unajua kwamba tuna taifa ambalo baadaye litakuja kuwa taifa kubwa sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, hapa niko na mwanafunzi kutoka shule ya msingi ya Naurei. Unaitwa nani?
Dorcas.
Dorcas, je, siku hii ya leo umejifunza nini?
Nimejifunza jinsi ya kutumia pedi kwamba inamkinga mwanamke.
Je, kabla ya siku ya leo darasani hamkuwahi kupata elimu kama hii?
Tulifundishwa na mwalimu wetu wa sayansi.
Lakini kwa siku ya leo kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye hii elimu?
Imenifurahisha kuwa nimejua kwamba naweza kutumia hata kitambaa kujikinga.
Mtazamaji wa Redasa TV, shule hizi zilikuwa shule mbili. Nimeongea na mwanafunzi wa Naurei na kwa sasa nakwenda kuongea na mwingine kutoka shule ya Sekei. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Balbina Proches.
Je, siku ya leo umejifunza kitu gani hasa?
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu tuna furaha, sababu tumetembelewa na mkuu wa wilaya wa Arusha, mkuu wa mkoa.
Elimu hii ambayo mmefundishwa siku ya leo ni elimu ambayo mmewahi kufundishwa madarasani?
Ndio, tumefundishwa.
Je, madarasani wakati wanafundisha imekuwa ni kwa vitendo kama mlivyofanywa leo au
Ndio, nakuwa kwa vitendo pia, lakini na leo pia imekuwa zaidi.
kitu gani ambacho utakikumbuka siku ya leo?
Siku ya leo utakumbuka sababu tumetembelewa na mkuu wa mkoa.
Mpenzi wa Redasa TV, na hapo kama unavyoniona nimebahatika pia kukutana na mwalimu wa kike ambaye natumaini pia atakuwa ni mama. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Salamu. Kwa siku ya leo elimu ambayo imetolewa hapa inawalengaje nyie kama walimu kuwarahisishia kuwafunza hawa mabinti?
Asante sana ndugu mtangazaji. Elimu ambayo imetolewa siku ya leo na Walimbwende wa Arusha imetusaidia kwa sababu ili somo la hedhi kwa wanafunzi huwa tunalifundisha kuanzia wanafunzi wa darasa la 6. Kwa hiyo wanapokuwa darasa la 7 tayari tumekwisha waandaa kwa ajili ya kujisitiri wanapokuwa katika kipindi hicho. Kwa hiyo walivyokuja kuwaelimisha, wametufundisha, wametusaidia pia kuwafundisha, na kwa wale wengine ambao walikuwa ni wazito kuelewa somo hilo imewasaidia zaidi kwa sababu imekuwa kama ni marudio kwao. Na ndio
Darasani ni kwamba kumekuwa na uzito ama kumekuwa kidogo na lugha ambayo sio nyepesi kama iliyotumika siku ya leo.
lugha ni nyepesi, isipokuwa kwa kipindi hicho unakuta mwanafunzi mwingine labda bado alikuwa hajafikia kipindi hicho cha kubalehe. Sasa kutokana na kwamba hajafikia kipindi hicho cha kubalehe, anaona yale maneno ambayo yanatumika katika ufundishaji wa somo hilo ni magumu kwake, au unakuta anaona aibu kutokana na kwamba umri wake bado haujafikia kiwango hicho.
Je, kwa siku ya leo unaionaje elimu ambayo imeletwa hapa na hawa warembo? Itakuwa imefikia malengo ambayo wamefanya nayo?
Elimu ya leo kwa kweli imefikia malengo kwa sababu kwanza walimbwende walijitahidi sana, kwa sababu nao wamefundisha kwa vitendo kama ambavyo walimu wanafanya. Wametumia zana halisi kabisa na wamewaonyesha watoto jinsi ya kuvaa zile taulo za kike kama ambavyo na sisi tuliwaonyesha darasani. Kwa hiyo walitusaidia kwa kweli vizuri.
Tunajua kwamba pedi hizi ni zinauzwa. Je, kwa upatikanaji wa wanafunzi wenu ambao tayari wako katika utu uzima ambao wameshavunja ungo, upatikanaji tofauti na msaada wa siku ya leo waliopata uko vipi?
Upatikanaji kwa kweli huwa ni wazazi wanahudumia, lakini kwa upande wa wanafunzi ambao utakuta labda mara yake ya kwanza anapata hiyo hali akiwa shuleni, huwa kuna msaada ambao ofisi tayari inakuwa imeweka hizo pedi. Kwa hiyo unakuta yule mwanafunzi anasaidiwa kwa wakati ule, au kwa mwanafunzi mwingine ambaye anaweza akawa amejisitiri, lakini kutokana na kwamba hajatengenezea zile taulo za kike vizuri, anapochafuka huwa kile kitengo kinatoa msaada kwa ajili ya kuwasaidia wale wanafunzi.
Asante sana mwalimu.
Asante, nashukuru.
Mpenzi wa Redasa TV, unayeniona niko naye hapa ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Naurei. Karibu mwalimu. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Si jambo. Je, kwa mara ngapi kwa mwaka labda mnapokea matukio kama ya siku ya leo?
Kwa mara hii ni mara ya kwanza kutokea katika shule yangu na imeleta changamoto nyingine ambayo imetupa elimu zaidi, kwa sababu jambo kama hili kwa watu kama mamisi wanaotafuta nafasi wanapaswa kushirikiana na taasisi kama hivi ili kuweza kujiongezea nafasi ya kuonekana katika jamii ili iweze kuleta tija na kwa watoto wadogo wanaojifunza mambo mengi kutoka kwao.
Je, elimu hii ambayo imetolewa siku ya leo huwa inafanyika kwa vitendo darasani kama ilivyotolewa siku hii ya leo?
Mara nyingi watoto wanategemea kupata elimu kama hii ya vitendo pale unapokuta mwalimu yupo kwenye mada yake anafundisha somo ambalo yeye ameliandaa, na mara nyingi pia anaweza asilifundishe kwa kujiamini akiwa na hofu kwamba labda kuna watoto wengine ambao bado hawajafikia umri wa kuona vitu kama hivyo. Sasa anakuwa anaficha baadhi ya mambo. Lakini kwa siku kama ya leo mi naona kama mambo yote yamefanyika kwa wazi zaidi na watoto wamepata kujifunza vitu vingine ambavyo walikuwa havipati darasani. Lakini tumeona wenyewe kwamba watoto wamezidi kuwa huru na kujieleza, na wengine wameuliza mpaka maswali ambayo mimi nimeona ni ya msingi. Kama mwenyewe ulikuwepo mwanzo waliposema yule mrembo aliposema kwamba kuna aina fulani ya taulo ambayo ni nzuri kuliko nyingine, lakini katika kugawa wakagawa aina nyingine tofauti. Kuna mwanafunzi mmoja aliweza kuuliza swali, kama mlisema ile ni ya muhimu, imekuwaje sasa mnatugaia kitu kama hichi? Na wewe mwenyewe uliona majibu yaliyotoka.
Kwa siku ya leo tumeona pia wamegaiwa vifaa. Tunajua serikali inafanya katika misaada ya kielimu. Je, misaada hii ambayo ni ya kibinafsi hasa kwa wanafunzi inawasaidiaje nyie kama shule au kama taasisi?
Mara nyingi fedha inayotumwa na serikali kweli tunaitumia katika kuratibu vitu kama hivyo, lakini inapotokea fursa kama hii inatuongezea sisi ule uwezo wa kuendelea kuamini kwamba kile kilichogaiwa kwa wanafunzi kinaendelea kuwapa faida zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakitegemea kutoka shuleni.
Mpenzi wa Redasa TV, hapa unayeniona naye ni mwalimu mkuu wa shule ya Sekei, na ningependa kumuuliza ujio huu wa leo umewanufaisha na nini?
Awali ya yote ninapenda kuchukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, ametupa nafasi ya kukutana leo na kwa tukio hili kubwa ambalo limefanyika likisimamiwa na mkuu wetu wa wilaya ndugu Mheshimiwa Jerry Muro, na tumefurahishwa na ujio wa walimbwende hawa. Wameleta elimu nzuri ya kujitambua afya ya mwili hasa watoto hao wa kike, maana hata madarasani pia tunafundisha kuhusiana na hali zao za hedhi na kadhalika, lakini wao pia kwa namna moja ama nyingine ujio huu umeweza kuemphasize zaidi waweze kujitambua, wajue wao ni akina nani na wafanyeje kuhusiana na swala zima la afya za miili yao.
Je, katika utoaji wa elimu hii kwa madarasani imewahi kufanyika kwa vitendo kama ilivyofanyika siku ya leo?
Kikweli leo imekuwa zaidi, japo tunawafundisha na kuwaelewesha pia, maana tuna mbinu zetu shirikishi za ufundishaji, tunakuwa na kwa maana ya teaching aids ambazo ni real materials kama ambavyo wamefanya, watu tunawafanya hivyo, lakini leo uwepo wao wameweza kuongeza kitu zaidi.
Tumeona watu wengi wamehudhuria, hasa walimu kutoka shule hizi mbili za Naurei na Sekei. Je, wanafunzi hawa wakitoka hapa mnatarajia hii elimu labda waipeleke kwa manyumbani kwao au?
Ni kweli wao watakuwa ni chachu ya elimu hii, si kwa hapa tu, hata huko majumbani kwao. Kwa hiyo elimu hii, maana muda mwingi pia wanakuwa nyumbani, kwa hivyo watawasaidia kuwaelimisha hata wale wenzao ambao leo hawajahudhuria, hata walioko majumbani katika shule zingine ambao hawajapata elimu kama hii. Ni imani yangu kwamba elimu hii itaenea vizuri kwa wengine pia.
Asante. Kama nilivyokuambia, basi siku ya leo nitakuwa na watu tofauti tofauti. Kwa sasa niko naye afisa elimu wilaya hii ya Arumeru, na tumeona wameletewa elimu na warembo kuhusiana na matumizi ya taulo za kike. Habari yako?
Salama. Habari yako?
Nzuri.
Ndio.
Watoto wenu hawa tunaona wamekuwa wamepata elimu nyingi sana. Je, kwa upande wa elimu hii ambayo wameletewa siku ya leo, ilikuwa ni mojawapo ya sehemu ya maandalizi ya elimu ambazo wanapewa darasani?
Ya, ni kweli hii elimu pia wanapewa darasani kwa sababu kuna somo ambalo linafundishwa lenye kipengele hiki cha elimu kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo tumepata msaada sana kwa hao walivyokuja walimbwende hawa kutoa elimu kwa hao wanafunzi wa kike. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Serikali inajitahidi kutoa msaada hasa katika upande wa ada. Je, kwa sehemu zingine hizi ni mnapata mara ngapi nafasi ya kusaidiwa na taasisi kama ilivyokuja siku ya leo kutoa taulo za kike?
Serikali kama serikali inafanya kazi yake kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kwa awamu hii ya tano kuna elimu bila malipo, wanafunzi wanasoma bila kulipa chochote. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa na serikali ya awamu ya tano. Pamoja na hayo pia tunapata misaada mbalimbali kutoka kwa mashirika mbalimbali ambayo yanatoa misaada kama walivyotoa leo hawa walimbwende kusaidia wanafunzi hawa vifaa vya kujisitiri wanafunzi wa kike hao.
Asante sana.
Za zijazo, basi hakikisheni mnaishika vizuri ili mkayatekeleze yale mliyofundishwa.